Haya, ndugu yetu mwingine anasema, Khalifa, naomba utudadavulie kwa ufupi kuhusu mjadala uliofanyika Tanga juzi kati ya Sabasi na mtoto wa Bacho. Mimi mambo yangu mengi sasa hivi yamenishika shika maana, yani nina majukumu mazito sana. Kwa hiyo ni mara chache sana kufuatilia habari za kwenye mitandao. Maana mjadala nadhani taarifa zake zimewafikia watu kupitia mitandao. Lakini kwa klipu ambayo nimeisikia mimi, nadhani itakuwa ndo lubu, itakuwa kama ndo kiini cha mazungumzo yao. Nilipoliangalia hili jambo ni kwamba watu wawili hao ima ni watu wa upande mmoja wametaka kuchezea na akili za watu tu. Lazima tuwe wawazi. Wanaweza kuwa ni kama watu wa upande mmoja wanataka kuchezea akili za watu tu. Kwa jinsi nilivyotathmini mimi, sina hakika, lakini nasema ima. Nafikiri mnajua hili neno maana yake. Au watu wawili wasiokuwa na elimu wanaojadili jambo moja wanaloamini kwa akili zao kwamba ile ndio elimu. Sikilizeni, msinifasiri vibaya. Nachukua tathmini kwa jinsi nilivyoona. Ni mawili. Hili ni kundi moja la watu wanaojaribu kucheza na akili za watu kama vile Wakristo wanavyofanyaga. Sawa? Mtu mmoja anajifanya kasirimu mle kanisani, alafu watu aha, Yesu oye! Oye! Halafu anadai kwamba huko alikotoka alikuwa shehe mkubwa sana, alikuwa anaongoza msikiti una wafuasi 50,000. Watu haleluya! Na sasa Yesu kamtokea amemwambia aje kanisani, ndiko hasa Mungu anakopatikana. Haleluya! Halafu huyu anapewa cheo kikubwa pale, padri, mchungaji, nini. Unaona, ni wao kwa wao. Halafu wanaivuruga akili ya Waislamu na kujaribu kucheza na akili za watu kupitia njia hiyo. Mmoja wapo inaweza kuwa hiyo. Sina hakika kwa kweli, isipokuwa najaribu kutathmini kwa uoni wa haraka haraka na wa karibu kuelewa, kwa sababu vitu kama hivi ukiviangalia ndipo unaweza ukajua hisi nini hasa. Moja ni hiyo. Au watu wawili hawa wanaweza kuwa ni watu wawili ambao hawana elimu kabisa, sawa, lakini wameamua kujadili jambo moja la kielimu, kisha jambo hilo kila mtu anajiona ana elimu kuliko mwenzake kulihusu. Nafikiri ndiyo sura hii sasa ndio iliyokuwa imenitokea zaidi kuliko ile ya mwanzo. Hii ndio ninaiona inanitokea zaidi kuliko ile ya mwanzo katika tathmini yangu. Na ni tathmini, sawa, uoni wa kuzingatia kitu kwa karibu na kukiangalia kwa jicho la makini sana. Nakwambieni hivyo kwa ajili gani? Au kwa namna ya tatu, wanaweza kuwa ni watu kweli wamehitilafiana katika kufahamu jambo, ikawa mmoja anaelewa sawa, mwingine anaelewa si sawa, lakini jinsi ya kila mmoja wao kulijengea hoja jambo lake, huyu anaona si sawa na yule anaona ni sawa. Kila mmoja wao jinsi ya kulijengea hoja jambo lake hana uwezo. Kwa hiyo huku kunaitwa kukurupuka, sawa, na mihemko. Hii ndio inaitwa mihemko. Yaani inawezekana mtu anataka kutetea kitu chake anachoamini ni kweli, na kikawa hicho kitu ni kweli, lakini uwezo wa kielimu wa namna kitu kile kinavyotetewa akawa hana. Huyu mwingine naye inawezekana ana mhemko na kukurupuka kukubwa kwa kutaka akashfu kwa chuki zake, achukie, aseme vibaya nini kitu kwa kukitoa kasoro, lakini elimu za namna ya kutolea kasoro kitu na jinsi ambavyo inatakiwa kwa haki hicho kile kitu kizungumze kuwaonyesha watu kina kasoro, pia naye hana. Kwa hiyo imekuwa katika sura yote, kwa namna yoyote, watu wawili hawa watakuwa hawatoki katika moja katika tathmini yangu hii. Sehemu moja katika hii tathmini yangu watakuwa hawa watu wamehusika nayo na hawawezi kutoka hata chembe. Na kueleza sababu kilichowapeleka pale, kwa muda wote walikuwa wakitangaza kwamba watakwenda kufanya mjadala. Ni mmoja anasema maulidi ya Albarzanji. Sikiliza vizuri. Mmoja anasema katika kitabu cha Albarzanji kuna kufuru nyingi na kuna uongo mwingi. Huyu mmoja. Mwingine anasema hakuna. Angalia lubul amri, yani msingi mkuu wa jambo lililowapeleka pale ni Albarzanji.
Albarzanji, ukitaka kufasiri neno maulid Albarzanji, maana yake mazazi kama yalivyozungumzwa na Albarzanji. Kwanza mjue hivyo, Barazanji sio kitabu. Hakuna kitabu kinaitwa Maulidi Barazanji. Isipokuwa kwa ufupi, Waarabu wana lugha za kufupisha sana maneno. Hayo maneno maana yake ni maulidi, bimaana yeye alichokusudia maulidi ni neno linazagaa, lakini aliyoyakusudia yeye ni ya Mtume Muhammad katika utaratibu uliotumika kuyazungumza na nani? Albarzanji. Kwa hiyo ni maulidi ya Bwana Mtume, mazazi ya Mtume Muhammadi kama yalivyozungumzwa na Albarzanji. Ukitaka kuzungumza kwa ufupi hilo neno lieleweke, maana yake Maulidul Barzanji, maana yake maulidi ya Bwana Mtume, mazazi ya Mtume Muhammadi kama yalivyozungumzwa na nani? Albarzanji. Kwa hiyo kile kitabu si maulidi, ni kitabu ndani yake imeandikwa habari ya mazazi ya Mtume Muhammad katika ufahamu na uelewa na ufafanuzi wa nani? Wa Albarzanji, si ndio? Sasa je, ni kweli ndicho kilichoenda kuzungumzwa pale? Sijui kama nyinyi mmesikiliza vizuri. Mimi nisikiliza kwa ufupi kidogo sana, lakini nimeelewa kuliko nyinyi. Ndicho kilichoenda kuzungumzwa pale katika hiyo inaodaiwa, sijui pointi hoja, si upuzi mtupu, hoja sijui nini. Kama kuna kitu kiliguswa kuhusu Barzanji alichosema. Kwanza nataka nikukumbusheni kitu. Kitabu kile ni kitabu cha sira ya Mtume Muhammad. Kile kitabu sawa, ni kitabu cha sira, ni kitabu cha historia ya maisha ya Mtume Muhammad kama ilivyoandikwa na kufafanuliwa na nani? Albarzanji. Hii ndio maana halisi ya kile kitabu. Kwa kile kitabu chenyewe sio maulidi. Sasa angalia humo katika kuzungumza kwao imegeuka sasa, imekuwa wanazungumzia maulidi. Unajua unachoka. Mimi samahani, lakini kiukweli sijui nyinyi, mimi nimesikiliza upuzi huo kidogo, nimechoka. Unaona, nimechukulia wale watu, samahani, ninazungumza uoni wangu, kama vile waenda azimu wawili ambao mkononi mmoja ana kipande cha karatasi, anamuuliza mwenda azimu mwingine hichi nini? Yule mwenda azimu mwingine anamwambia hiyo ni gari tena Mercedes Benz. Huyu mwenda azimu mwenye kipande cha karatasi anamwambia mwenzake, si ni kwa sababu nimekuonyesha ndio maana umeijua. Ingekuwa sio mimi usingejua kama hii Benz. Nani mwenye akili hapa? Hapa mwenye akili nani? We huwa tupu. Nitakujulisha kidogo. Huyu alokuwa anadai kwamba kwenye kitabu cha Albarzanji yako maneno ya uongo na ni shiriki, ushahidi alokuwa akiutoa mwingi hakuutoa kwenye Albarzanji. Yaani haelewi hata kitu gani kenda pale kuzungumzia. Lakini kama hanaelewa basi ni mtu wa hila, amewafanya watu nao. Lakini sasa ninachojiuliza swali, kundi zima la watu waliokuwepo pale wameshindwaje kujua kwamba hii ni nje ya topic? Sikiliza, mimi nikija kwenye kesi ya kuua ni wakili sasa, sawa, nataka kumthibitisha muuaji kuwa ni muuaji, basi mizunguko yote nitakayozunguka itabidi topic kubwa iwe hayo mauaji na dalili na ushahidi ambao mauaji hayo yamehusishwa na huyu muuaji mpaka ikawa yeye ndo mtuhumiwa mkuu. Ndicho kinachofanyika. Lakini yule bwana anakusanya hoja, halafu anadai hizo hoja ziko kwenye Barazanji, na kisha huyu ambaye kaja pale kuthibitisha kwamba Barazanji haina tatizo hakatai kule kumwambia bwana wewe, tumekubaliana kwamba topic yetu ni maulidi ya nini? Ya Albarzanji. Sawa? Hicho unachokwenda huko hata kama kingekuwa kinawiana au labda kinafanana na hicho alichosema huyu, hiyo sio Barazanji. Lakini kwani mtu ukenda mahala si ina maana unazingatia hoja iliyokupeleka? Mjadala ulikuwa ni kuhusu kuwa na makosa kitabu cha Barazanji. Challenge ilikuwa ni kutokuwa na makosa kwa kitabu cha Barazanji. Ni vitu viwili tu. Kwa hiyo mzunguko mzima wa maneno Mifano, maelekezo, hoja inabidi utoke kwenye kitabu gani? Cha Barzanji. Sawa. Ukiwa unasema kitabu cha Barzanji kina makosa, halafu makosa yenyewe ukawa unayozungumza kutoka kwenye kitabu kingine kisichokuwa Barzanji, hapa hakuna mjadala. Hata kama huko kwenye kitabu utakachochukua hayo unayodai yako kwenye Barzanji na huku kwenye hichi kitabu yapo, ulitakiwa utumie Barzanji kwa sababu ndio hilo tuleta hapa, ndio topic yetu. Sawa. Yule bwana anakusanya maneno kutoka kwenye vitabu tofauti tofauti ambayo sio vya Jafari al-Barzanji. Kisa tu kwenye vile vitabu kuna maneno ya kukashifu jinsi ambavyo itamtosha yeye kutolea hoja yanafanana na yalokuwa katika al-Barzanji. Kwa nini asitumie hayo maneno ya Barzanji akaacha yao mashehe wengine, hata kama wanachosema ni sawa na anachosema al-Barzanji? Iwe yeye alielewa maana ya yale maneno au hakuelewa kutokana na wendazimu wake, lakini walitakiwa kubaki kwenye nini? Al-Barzanji. Na hoja yao ilikuwa ni Barzanji ina makosa upande mmoja, uongo na ushirikina. Upande mwingine ilitakiwa hoja iwe ile Barzanji haina makosa, haina uongo, haina ushirikina. Kisha ushahidi ni hiyo Barzanji kwa upande wa huyo anaosema ina makosa. Sawa. Tena huyo alokuwa anapinga kwamba haina makosa, yeye alikuwa ndio free, kwa sababu yeye alikuwa anatakiwa kujenga hoja za kwamba Barzanji haina makosa kielimu na kwa mujibu wa namna yale maneno ya Barzanji yanavyotakiwa kueleweka. Alikuwa na uwanda mkubwa sana wa kupita jinsi anavyopenda kama angekuwa mwanachuoni. Alishabanika huyo anaodai na makosa, kwa sababu yeye inabidi hayo makosa yatoe kwenye kitabu kile kile. Sawa. Huyu ambaye anasema haina makosa, yeye alikuwa na uwanda mpana, kwa sababu aliruhusiwa kisheria sasa kutumia hoja zozote za shekhe wanachuoni kuonyesha haina makosa. Wakati mwenzake kafungika, yeye alikuwa yuko free. Ndio maana nikakwambia wote hawakuwa na elimu. Hawakuwa na elimu, wote ni wahuni tu wote. Sawa, sema muhuni mmoja alikuwa kasimamia haki, mwingine huyo alikuwa muhuni tena hakusimamia haki, yani muhuni mara mbili, muhuni lakini pia hakusimamia haki. Sawa. Kwa hiyo nimeshindwa mimi kujua hata kama unaweza kuzungumza nini kuhusu mazungumzo yao. Kiukweli sikudanganya. Sisemi kwamba eti kuna mjadala wote ulifanyika kuhusu swala hili, sikudanganyi, sisemi. Kwa sababu hawakuzingatia walichoendea. Wameendea swala la je, Barzanji ina makosa na shiriki ndani yake? Huyu alitakiwa aitumie Barzanji hiyo hiyo kutoa dalili zake na ushahidi wake wa makosa na ushirikina uliokuwepo, lakini katumia vitabu vingine kabisa, maneno kutoka kwingine kabisa. Hii Barzanji kagusa pointi moja tu au mbili niliyosikia mimi, sio habari ya hadhara ummahu lailata maulidihi Asia wa Maryam, na kisha kaifasiri huvyo. Unaona, hakukutumika elimu yoyote mzee, kumetumika upumbavu tu tangu mwanzo mpaka mwisho, upande huu na upande huu. Kwa hiyo huyu alikuwa anakashifu bila elimu na huyu alikuwa anatetea bila elimu. Sawa. Na kwa sura zote hizi, mtu ukitetea kitu bila elimu, kukosea ni kwingi kuliko kupatia. Ukikashifu kitu bila elimu, huna mahala utapatia, unakosea toka mwanzo mpaka mwisho. No. Kwa sababu wewe unakuja kumtuhumu mtu kwa jambo ambalo huna ushahidi isipokuwa ubumbe bumbe tu. Sawa. Sasa wote mimi naona kati yao kila mmoja hakuwa sawa. Huyu mmoja hakuwa sawa kielimu, huyu mwingine hakuwa sawa kihoja. Huyu mwingine anaokashifu hakuwa sawa kielimu. Huyu mwingine aliokuwa anaunga mkono nani, anaunga mkono kwamba haina tatizo lolote, sawa, anaitetea, sorry, lugha nzuri ni kwamba huyu anaotetea, sawa, alikuwa anatetea kitu sahihi lakini bila elimu inayofaa kwa kazi hizi. Huyu alokuwa na kashifu nini, hana elimu hata chembe. Kama umeuliza maoni yangu ni hayo. Kwa sababu kama ingelikuwa na wale waliokuwa wamehudhuria pale tangia viongozi, wasimamizi na wasikilizaji, ndio nikasema inaweza kuwa huu ni mpango fulani tu wa watu fulani, lakini watu hawakuelewa. Nikikwambia mimi, bwana wewe una tatizo, sio katika umbile lako. Sasa wewe utaniuliza katika umbile langu tatizo ni nini? Inabidi hiyo kasoro utakayoizungumza kuhusu mimi iwe mle kwenye umbile langu, lakini usiseme sasa kwamba nani kwenye mwili wa fulani. Sawa, kwenye mwili wa fulani kuna kidude kama hichi cha kwako. Kwa hiyo kwa sababu ya watu wenye hivyo vidude wana kasoro, Mzee, hapo itabidi utafutwe sasa, uulize kwanza hiyo hoja kwamba watu wenye vidole wana kasoro umeitoa wapi na nani alokuwa muhakiki wa swala hili? Ni wewe tu kama wewe, maana ikiwa kama ni wewe unawabambikiza watu alama, halafu hizo alama unazitolea hukumu, wewe mwehu, sio? Ndio hivyo inakuwa sahali. Sawa. Huyu bwana anasema Albarzanji hajui, anasema maneno ya shirki ya kufuru. Huyu anapinga Albarzanji hajasema kufuru yoyote. Ilitakiwa huyu jamaa anaodai huyu bwana anasema maneno ya shiriki na kufuru alete dalili sasa kutoka kwenye kitabu kile kile cha huyo bwana, yeye anachukua kwenye vingine, na kisha watu wako chungu mzima wanasikiliza, alafu hamna anaomwambia bwana wewe hicho kitabu hayo maneno unayosema sio. Mfano kama kule kuna mahala kasema maneno sijui imeandikwa kwenye Barzanji kwamba sijui udongo wa kaburi ya bwana mtume ulichotwa, sijui hapo ndipo mahala atakapozikwa mtume, kwa hiyo udongo wa kuumba mtume ulichukuliwa hapo. Wallahi wabillahi watallahi, kwenye maulidi ya Albarzanji. Hivi nyinyi mnaelewa tunapozungumza? Maana isije kama tunazungumza na watu ndo hao hao ninaozungumza mimi, wewe huwa tupo. Almaulidi ya Albarzanji ni milango 20 tu, tena nadhani kama 19 ya nathari ambayo Albarzanji kaikusanya kuanzia Abtadi uli Imla. Sawa, ile ndo kazi alofanya Barzanji, hakuna cha ziada pale. Hivi vitabu wanaopiga chapa kwenye kiwanda ndo hukusanya vitabu vingi sana vinavyozungumza habari ya bwana mtume, sira yake, maisha yake, utaratibu wake, wakafanya kitabu kimoja, kwa sababu nguvu kubwa sana iliyozidi katika vitabu vile vinavyokusanywa ni ya Sayyidina Jafari, ndo kitabu kizima wakakiita Albarzanji. Lakini mle ndani mna vitabu vingi ambavyo havikutungwa na Albarzanji. Kumbukeni kwenye hicho kitabu kinachoitwa Maulidu Albarzanji kuna vitabu vingine humo vingi ambavyo havikutungwa na Albarzanji, bali hawa wanaochapisha hivyo vitabu hivyo ndio wanaochukua hivyo vitabu vyote vinavyozungumza habari za mtume wakavifanya kitabu kimoja. Ndani ya jumla ya vitabu hivyo kipo na cha Albarzanji. Kwa hiyo kama mtu anakuambia Albarzanji ina tatizo, ina ushirikina na uongo, inabidi aanze kwenye Abtadi ule Imla, mlango ule wa mwanzo mpaka mlango wa 19 nafikiri au 20 kama nakumbuka vizuri. Siko na kitabu hapa na nani, lakini ninajua Jafar Albarzanji kajihusisha na milango 20 tu mle bila shaka, kama au 19 kama nitakuwa ni sijasahau. Hiyo milango 20 au hiyo 19, hiyo ndio inaitwa Maulidu Albarzanji, kuanzia Abtadi ul Imla bismi dhati la alia mpaka mwisho kule. Sawa, nafikiri mlango wa mwisho ni sijui nini, sikumbuki vizuri, lakini milango 19 au 20 ile ndio inaitwa Maulidu Albarzanji. Mle kuna vingine, kuna dibghi, sio, kuna nini, yani kuna vitu vingi mle ndani. Vile vitabu vingine havikutungwa na Albarzanji, wametunga wanachuoni wengine, mpiga chapa ndo kavikusanya pamoja. Kwa hiyo huwezi ukapata neno lisiloingia akilini mwako kwenye hivi vitabu vingine vilivyokuwa kwenye kile kimoja kilichokusanywa, ukalazimisha kwamba hayo maneno ni Albarzanji, wewe naye ni mwehu mwingine, na sisi hatuna nafasi na wehu. Nafikiri mnanielewa. Wallahi wabillahi watallahi, yule bwana mdogo alikuwa akizungumza maneno anayanasibisha na Jafari Albarzanji. Hayo maneno hayapo katika hii milango ninayokuambia Albarzanji. Nakuelezeni wallahi, na mkiniuliza nitasema moja hapo ni hiyo ya kwamba sijui udongo wa kaburi ya mtume ulichukuliwa, sijui kutoka pale akaweka nini, halafu ikasema haya, ile nuru sasa imeshaingia, inahama inakuja duniani. Kwenye milango aloandika Jafari Albarzanji kuanzia Abtadi ul Imla mpaka huu mlango wa mwisho, nafikiri ni Akmala Nasi au nini, sikumbuki vizuri samahani, lakini milango ni 19 au 20. Basi hiyo milango 19 au 20 kwenye mjumuiko ule wa kile kitabu ndio inaitwa Maulid al-Barzanji. Kuna mingi mle ambayo sio ya Jafari al-Barzanji. Hiyo ni kazi ya mpiga chapa wa kile kitabu, anakusanya vitabu vyote vingi vinavyohusiana na masuala ya sira ya mtume au madihi, sifa zake nini, anafanya kitabu kimoja. Lakini vile vitabu kila kimoja mle ndani kina mtungaji wake ambaye si Jafari al-Barzanji. Al-Barzanji ana milango kadhaa tu mle ambayo kaikusanya yeye, hiyo inajulikana, chanzo ni Abtadi ul Imla bismi dhati lalia mpaka Akmala Nasi nafikiri, au sikumbuki, lakini milango 19 au 20 tu. Haya maneno katika milango hiyo 19 20 ya kwamba udongo wa mtume ulichukuliwa kwenye kaburi ukapelekwa, sijui ukawekwa wapi, sijui ukafanywa nini kwenye Barzanji hii milango 19 20 anatunga Jafari Sayyidina Jafari al-Barzanji. Hakuna hiyo, hakuna.
No. Sasa ndio ninashangaa wale waliokuwa wakisikiliza pale, kwa nini wasingemuuliza bwana, tafadhali wewe unaichukia sana Barzanji, lakini Barzanji si tunayo hapa, hebu tuonyeshe hayo maneno katika hiyo milango alotunga Albarzanji. Ikiwa katunga shekhe mwingine naye hukumuelewa ukamuona muongo kadanganya, basi kwa nini umnasibishe na Albarzanji? Sema katika sifa wanazosifu watu kuhusu mtume katika vitabu wanavyoandika, kuna shekhe mmoja anaitwa fulani, huyo jamaa akasema uongo na shiriki katika kitabu chake. Usiseme Albarzanji, Albarzanji hana kitabu hicho wala hana maneno hayo. Nakuelezeni sasa. Sawa. Basi ndio hivyo, anachukua maneno kutoka kwenye vitabu vingine ambavyo yale maneno hayaelewi, sawa, anachuki nayo, lakini anakuja kumbambikiza nani? Albarzanji, kwamba Albarzanji akasema hivi. Wale waliokuwepo pale kwa nini wasiseme jamani? Barzanji ni kitabu kinajulikana mashuhuri. Hebu tukopie hayo maneno unaosema kwamba sijui udongo wa mtume ilichukuliwa kwenye kaburi, halafu hiyo kaburi ikafanya kwamba Barzanji kasema hivyo. Maana hoja yetu kilichowakusanya pale ni Barzanji jamani. Topic ilikuwa ni nini? Barzanji ina makosa na ina ushirikina, na huyo mtungaji wa Barzanji ni muongo. Huyu mwingine anasema haina makosa na haina ushirikina, na mtungaji wa hichi kitabu si muongo. Kila mtu angesimamia pointi zake, lakini hoja na ushahidi uwe nini? Kitabu cha Barzanji ndicho kilichowakusanya pale, na sababu ya hicho kitabu ndio hilo wafanya mjadala uweko. Si ni rahisi tu? Mnanielewa? Kwa kama mmeniuliza maoni yangu kuhusu hivyo, nimegundua ni wahuni watupu waliozungumza ile. Mmoja ana uchungu wa kutetea haki, lakini hana elimu ya jinsi ya hiyo haki kuitetea. Mwingine ni muongo, ana chuki tu binafsi dhidi ya hicho kitabu na huyo mtungaji wa hicho kitabu, kiasi kwamba akachukua maneno machafu ya kila mahala alipoyapata akaja kumbambikiza huyo Jafari al-Barzanji. Na nadhani huko ni kutokujua kwanza. Hiyo ni dalili ya kutokujua. Al-Barzanji kitabu chake ambacho ndio inaitwa Maulid al-Barzanji kwa tafsiri ile nilokupeni. Sawa? Mna milango 19 tu au 20. Sikumbuki vizuri sasa, sina kitabu hapa. Lakini haivuki hapo. Ni milango 19 au 20 ambayo yeye kakusanya habari tu za Mtume Muhammad, sira, historia ya kuzaliwa kwake, maisha yake, kuhama kwake, mambo alokabiliana nayo katika kutangaza dini, bishara zilizotokea wakati wa kuzaliwa kwake, kabla na baada, na vitu kama hivyo. Milango 19 au 20 tu. Katika hiyo milango 19 au 20, habari ya udongo wa sijui kaburi ya mtume kuchotwa, halafu ukapelekwa sijui ukatiwa kwenye nuru, sijui nuru ile ikaletwa ikaingiza kwenye tumbo la mamake, tangazo likatoka, ile nuru ishaingia kwenye milango hii alotunga Barzanji. Wallahi wa billahi wa tallahi, hakuna. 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 Sawa. Kwenye milango hii 19 au 20 ambayo sisi tunaisomaga rasmi kwa ajili ya kuzungumza historia na sira ya Mtume Muhammad kupitia milango hiyo ya Barzanji, hiyo habari hakuna. Wallahi wa billahi wa tallahi, na ninaapa mtu katika hiyo milango ya Barzanji akiniambia bwana wewe ndo hujui hii hapa hii habari. Sawa. Kwenye milango ile 19 jamani, mnakumbuka abtadi uli imla wa bado walamma walamma tena siji nini katika hii milango 19 Barzanji hiyo inaitwa Maulidi ya Barzanji ni hiyo milango 19 ambayo iko imejumuishwa katika jumla ya vitabu vingi vilivyokusanywa na mpiga chapa, sio Barzanji mwenyewe. Yeye alishaandika kazi yake akaiacha kwenye makabrasha. Kuna mtu alikuja kupiga chapa hichi kitabu, akachukua vitabu vya wanachuoni mbalimbali vinavyozungumza sira, akafanya kitabu kimoja. Miongoni mwa hivyo vitabu vilivyokusanywa pamoja ni pamoja na hicho cha Albarzanji. Huwezi ita hichi kitabu chote ni Albarzanji kwa sababu ya kwamba na yeye Albarzanji maneno yake ya mumu. Hata siku moja utasema ndani ya kitabu hichi lakini iko habari ya Albarzanji naye akimzungumza Mtume, kama ilivyokuwa iko habari ya shekhe fulani akimzungumza Mtume kwenye kitabu kimoja ambacho ni majumuu, kimekusanywa vitabu vingi, sawa, lakini ndani ya kimoja, sawa. Albarzanji limetumika jina lake kwa sababu ndo amekuwa ndio bosi zaidi katika watu wale ambao vitabu vyao vimekusanywa pamoja. Yeye kaonekana kuwa ni maalum zaidi, mashuhuri zaidi, maarufu zaidi, na kwa hali zake za kichamungu na daraja yake ya elimu, watu wanaomjua wanajua kwamba ni sawa kutangulizwa kwa watu wote, lakini habari zilizokuwemo mle sio za kwake peke yake. Kwa hiyo hizi ambazo si za kwake, sio zilitakiwa ziainishwe kwamba kama mtu atachukua ushahidi humo aseme kuna kitabu fulani kinaitwa Debhi, sawa, humu Au kuna kitabu kinaitwa kitabu fulani humu kwenye haya mkusanyiko wa haya makusanyo yalokusanywa na huyu jamaa alopiga chapa hii. Sawa, amesema hivi hivi kuhusu mtume, huyu jamaa ni muongo. Huwezi ukasema Barzanji ni muongo ati kwa sababu umekuta maneno ya mtu mwingine ndani ya hicho kitabu kinachoitwa Barzanji, lakini majumuisho yamo humo, ukaona hapana, hili nimepata kasoro ya kumtukana ya Barzanji. Kasoro uloipata kumtukania huyo alosema hayo maneno, hebu ihamishi kwa huko huko kwa huyo huyo bwana. Lakini haya maneno si ya Barzanji, haya maneno sio ya Barzanji, ya kwamba udongo wa kaburi ulichotwa sijui ukapelekwa wapi sijui kama. Kisha wanachuoni wengi pale walikaa, lakini ajabu ya mjadala ulifungwa. Yaani badala ya kuwa ni mjadala wa Waislamu kuhusu jambo hili, hawa waje na hoja zao, hawa waje na hoja zao, umekuwa ni mjadala wa watu wawili. Sawa. Kwanza, kwa nini walikubali waufunge mjadala? Ndio maana ninasema hapa kuna kitu watu hawakielewi. Inawezekana kabisa wauni wawili wamepanga kufanya kama Wakristo wanavyofanyaga, kuitengenezea aibu kasoro na kuitia kasoro Uislamu na kuutengenezea aibu uonekana ni mbaya. Mashehe wengi wanasilimu sasa hivi wanakuwa mapadri ni kumbe ni wenyewe kwa wenyewe tu, si hamjaona nyinyi? Nina shaka hiyo mimi, nimesema ninatoa tathmini yangu, sina hakika 100% juu ya hili. Lakini haya ya kwamba maneno aliyotumia bwana mdogo kumsubu nayo Albarzanji, mengi yake hakuyatoa kwenye kitabu cha Albarzanji, kayatoa kwenye vitabu vilivyokusanywa pamoja na hiyo Albarzanji, miongoni mwa vitabu wanachuoni wengi waliokuwa maneno yao yamekusanywa wakizungumzia habari ya tarehe za maisha ya Mtume Muhammad na mambo yake yote yanayohusiana na tangia ujaji wake inshallah mpaka uondokaji wake mashaallah. Sawa. Yule bwana akakusanya vile vitabu akafanya moja, kavikusanya. Sawa. Mle mna Kasida Tulburda, sawa, ya mzee Albusiri, sipo mle, ni Barzanji yule. Kwa hiyo ukikuta neno kwenye yale maneno ya Albusiri pale ikawa hukulielewa, ima kwa uchache wako wa elimu, sio, ukaona kwa kafanya kufuru Albusiri, kasida yake imo mle kwenye ile kitabu cha Albarzanji, jina ni Albarzanji, maneno yalokuwepo mle ni ya watu wengine kabisa. Kama Albusiri kasida yake ipo mle, na kasema maneno ambayo kuna watu hawakubali maneno hayo, sio huyu mpuzi mmoja tu, kwa sababu ima ya kukosa elimu au kwa sababu ya ikhtilafu ya ufahamu, sio. Je, tuhuma hizi anarushiwa Albarzanji? Makosa yapatikane kwenye kitabu kasida aloandika Albusiri mle, sawa. Halafu Albusiri aseme maneno, mtu kwa kukosa elimu au hata kwa chuki zake tu apate maneno mle hayaendani, yana kasoro, akaona kwa akili zake yale maneno ni mabaya, wa kumtukana nani? Anakuwa ni Barzanji. Basi hivi ndivyo ilivyo mle, sawa. Mna kila tulawamu mle, haikutungwa na Albarzanji kwenye kitabu kile. Ndio maana nikakwambieni huu ni mjumuiko, mtu kakusanya, mpiga chapa amekusanya vitabu vyote vyenye kuenzi enzi na kusifu sifu na kutukuza tukuza Bwana Mtume Muhammad tangia mazazi yake, shamaili zake na kadhalika. Vitabu vya wanachuoni wengi waliofanya hivyo kavikusanya pamoja akaifanya, lakini ndo mkubwa wa sifa hizo na shamaili za Mtume katika hao waliopata kumzungumza Mtume mjumuiko wao mzima, akafanywa Barzanji kama vile ndo kiongozi mkuu. Kwa hiyo neno la kitabu likaambatanishwa na jina la Albarzanji, lakini ndani ya vitabu vile, mle ndani vitabu vile kila mmoja kinajipambanua kivyake. Ukiangalia utakuta huyu Albusiri mle, ukiangalia unamkuta Sheikh wa Akidatul Awamu mle, sawa. Si imeandikwa Akidatul Awamu jamani, au nadanganya mimi mle eh? Kuna Debki mle, nafikiri nimeiona, kama nitakuwa nimesahau labda kitabu changu mimi cha zamani, lakini Debki imo. Debki haikutungwa na Aljafari Albarzanji. Sasa ukikuta maneno mle huyaelewi, au labda kwa itikadi yako yale maneno ni kufuru ya uongo, ile tuhuma unamvurumishia nani? Albarzanji, wakati yale maneno yanaandikwa kabisa pale juu, hichi kitabu nani, hii kasida ni ya fulani, haya maneno ni ya fulani, iko hivyo kwenye kile kitabu, hii taarifa ni ya fulani. Ya Barzanji nayo imeandikwa hivyo hivyo, na hii ni ya Barzanji, na Barzanji ameandika milango 19 tu au 20. Sasa kwenye milango hii ya Barzanji, habari ambazo mtoto alikuwa akisema sema nyingi zake ni za uongo, hazipo kabisa, haziko. Kwa hiyo alikuwa mtu wa kusemwa uongo pale ni huyu bwana mdogo, sawa, hakuwa huyu kijana. Sema huyu kijana namna naye ya kujenga hoja zake na kuambia watu, jamani, mbona jamaa anaita maneno wala hayako kwenye Barzanji kabisa, na topic yetu iliyotukusanya hapa ilikuwa ni habari ya Barzanji, naye kanyamaza, anaingia kwenye masuala ya fani ambazo hana elimu nazo wala hana ufahamu nazo, hana taaluma nazo, sawa.
Anajaribu kutetea haki, lakini mbinu na namna ya jinsi ya kuitetea haki bado hakukamilika. Kwa hiyo ndivyo nilivyoelewa mimi, hivyo ndivyo nilivyoelewa mimi. Mmeniuliza uelewa wangu ndio huo, sawa, na tathmini yangu ndio hiyo. Kwa hiyo wamekutana watu wawili wote waongo, ndio maana nikasema mmoja anatetea haki kwa kutumia uongo, mwingine anatetea uongo wake kwa kutumia uongo mwingine. Kwa hiyo wote wagonjwa, na kwangu mimi wote hakuna mtu mwenye hoja.